Mabondia Nasib Ramadhani pamoja na Idi Payalali Francis Miyeyusho wanatarajiwa kuwakabili mabondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Malawi Julai 22 mwaka huu katika ukumbi wa Dar Live uliopo Mbagala jijini Dar es Salaam. Taarifa ifuatayo inakamilisha.
Mratibu wa mapambano hayo Yasini Abdalla amesema kuwa mabondia wote kutoka nchi mbili wamefika isipokuwa bondia kutoka Zambia ambaye anatarajiwa kutua siku yoyote, na wameandaa pambano hilo kwa kuzingatia ubora wa mabondia wenyewe.
Tumewapanga watu tunawaamini kwamba viwango vyao ni vya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunataka pachimbike pale, kama mtu anataka kuwa bingwa, mshindi awe kajeruhiwa, mshindi awe kajeruhiwa zaidi. Na ndio maana ya mapambano ya masumbwi. Si hapa tuna promote mapambano, tuna promote mchezo wenyewe. Na hawa tuwachagua ndio tumeona kwamba wanakidhi vigezo.
Nao baadhi ya mabondia wamezungumzia na kutoa tambo juu ya pambano hilo, mbali limetajwa kuwa na ushindani kwa kuwa mabondia wote wana viwango vikubwa na wenye historia nzuri.
Yale anafanya nini? Kwa sababu Idi Pialali ni mzoefu, ni bondia anaojua. Njoni mwana wa Tanzania muangalie Joe Pialali anafanya kitu gani cha maana. Huyu Mkongo sio kitu kwangu, nitampiga knockout mbaya.
Nawaambia mashabiki zangu, Mzambia ni bondia mzuri afu ni bondia mkali kweli. Rekodi yake nilivyoiangalia inaweza kaleta changamoto, lakini kwa Nasibu Ramadhani sidhani kama naweza kumaliza, japo rekodi yake ni nzuri sana, ila naambia Wazambia wenzake waliokuwa hapa Tanzania wasikose kuangalia ili pambano, Mzambia mwenzao ninavyomchakaza, kwa sababu
Of all, I just want to thank fans here in Tanzania for welcome us properly, and we are happy because I was preparing for this fight for a long time. I have been camp in Malawi and here also to be here in good time.
Tuko hapa juu ya kubeba ceinture. Yeah. Nice prepare muda mrefu sana. Na ajiandae na yeye consequence. Yeah.
Nikiripoti michezo ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.